Kwenye kufanikiwa hakuna kuchelewa wala kuwahi. Kwa kama wewe unahisi kuna vitu havijakaa sawa, maidia, haujachelewa.
Sawa. Umemaliza hapo. Unawaambia nini wajanja?
Wajanja, wewe unawaza ukalale wapi?
Ehe. Ukale wapi?
Ukapumzike wapi? Ukale wapi?
Ukapumzike. Ndio, waambie.
Alafu pia gari yako uipaki wapi kwenye usalama?
Waambie, wapi, wapi, wapi?
Mimi nataka tu nikwambie pale Dodoma pale kuna hoteli moja na hakuna nyingine zaidi ya hiyo.
Ehe. Ah, ndio.
Ni 5G Hotel.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, uhali gani hapo ulipo? Sisi ni wazima wa afya kabisa.
Yes.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ehe, leo Januari 7 ya mwaka 2026.
26.
Mambo uko poa?
Safi kabisa. Niko kama gado. Wewe vipi?
Kamili applies. Niko very good.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Sawa.
Sawa. Kwa kwanza kabisa leo nitaanza na gazeti la Uhuru.
Ndio.
Tunaambiwa rekodi mpya Zanzibar.
Rekodi gani tena hiyo Zanzibar?
Rekodi gani hiyo? Sasa mimi hapa sitaki nikumalizie uhondo kabisa.
Ndio, usimchoshe.
Kabisa. Asema hatua hiyo ni ushahidi wa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga miundombinu ya kisasa.
We bwana we. Ehe. Ndio.
Hiyo habari kamili iko pale kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru.
Ndio.
Nikihama hapo nahamia pale tunaambiwa Simbachawene anasema tutaboresha maslahi vifaa vya askari polisi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ndiyo, kwenye kurasa namba 2 hapo. Ehe, kwenye ripoti maalum tunaambiwa wanadiplomasia wataja faida 5 za uwepo wa amani nchini.
Ehe.
Ni faida gani ambazo ametaja hapo ili tuende nazo, utaipata hapo kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Uhuru hapa tunaambiwa faraja ya matibabu kwa wenye mabusha. Imekuja faraja hapo kwenye upande wa matibabu, utaipata hapo kwenye kurasa namba 19 kwenye gazeti la Uhuru.
Sawa.
Karibu hapo kwako.
Gazeti la Nipashe. Nimekamata gazeti la Nipashe linasema vurugu Oktoba 29, waliopoteza ndugu wateta na tume.
Ndio. Ndio.
Yes, waliopoteza ndugu wateta na tume.
Wateta na tume.
Yumo mzazi aliyekosa mwili wa mwanae akaambulia kiatu. Jaji Chande alonga kinachoendelea, adokeza msako waliokuwa nyuma ya pazia. Ehe, akanamaliza hapa akisema, akisisitiza hatua kwa walioshindwa kuwajibika. Habari hii ukurasa wa pili utaipata. Ehe, dawa mpya nchini yaonyesha ufanisi udhibiti wa VVU. Ehe, dawa mpya hiyo. Habari nyingine Oli inasema waziri avalia njuga tofauti ya mishahara madaktari wizara ya afya TAMISEMI.
Sawa sawa.
Amelivalia viatu waziri huyu, ehe, Mchengerwa. Lakini hapa anasema Zanzibar yaandika historia barabara za juu zikizinduliwa. Bwana we, vitu vya ehe, mambo tuyapendayo hayo.
Mambo ya hapa tu kabisa.
Mkenda achefukwa walimu wanafunzi kutumia choo kimoja. Inawezekana vipi hiyo?
Haiwezekani.
Bwana tuweke vitu vizuri. Nipashe nimemaliza na habari hizo Oli.
Asante. Kwenye gazeti ya Majira tunaambiwa historia yaandikwa ujenzi bomba la mafuta EACOP.
Ndio.
Ehe. Waziri wa Uganda aisifu Tanzania kwa kasi ya utekelezaji mradi wafikia asilimia 79 ya ujenzi. Rais Samia na Museveni watajwa nguzo ya mafanikio. Utaipata kwenye kurasa namba 4 hapo.
Ndio.
Lakini pia tunaambiwa Rais Dr. Mwinyi, hakuna atakaye dhurumiwa fidia.
Sawa.
Kurasa namba 4 pia kuijua habari hiyo kwa kina. Bilioni 280 kuimarisha upatikanaji umeme Dar es Salaam. Mambo ya mwanga tu.
Ndiyo, mwanga tu.
Ndiyo, kurasa namba 4 hapo.
Ndiyo.
Lakini kwenye gazeti hili hili la Majira tunaambiwa serikali yataja kasi ujenzi, yataka kasi ujenzi ofisi za TBS kanda ya Ziwa.
Ehe. Sawa.
Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Lakini pia hapa tunaambiwa Balozi Hamisi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inajali wananchi. Kurasa namba 2, bilioni 2761 kunufaisha vikundi mikopo. Kurasa namba 2 hapo. Kwa kumalizia tunaambiwa juhudi za kidiplomasia za kumaliza vita Ukraine za rejea.
Ndiyo. Hiyo jambo zuri hilo.
Asante sana, karibu hapo kwako.
Gazeti la Mwananchi.
Ndiyo.
Nimekamata gazeti la Mwananchi hapa. Oli linasema majonzi mapya kwa Polepole.
Yapi?
Ah, bwana wewe. Anasema familia yake yafika kwenye nyumba aliyokuwa akiishi. Yahamisha vifaa kuisafisha baada ya siku 92 tangu alipodaiwa kutekwa na wasiojulikana. Mama yake azungumza. Habari picha hapa ukurasa wa 4 utaipata kwa undani kabisa habari hii.
Sawa.
Arusha watema nyongo mbele ya tume ya Jaji Chande. Arusha huko.
Arusha huko.
Mambo yamerindima. Flyover ya kwanza itakavyosaidia Zanzibar kiuchumi. Habari ambayo imesambaa sana leo hii.
Habari
Haya ni maendeleo ambayo tunayapenda wa Tanzania, wa Zanzibar pia tunayapenda.
kabisa.
Hatua kwa hatua kukamatwa kwa Rais Maduro na mkewe. Habari picha imeonyesha hapa. Lakini hapa kwa kumaliza Oli, sherehe za talaka zaibua mjadala. Oli, talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Tuliona pale ya pili. Alafu sasa unajua yeye sherekea ilikuwa talaka ngapi? Alipewa 2 tu mwanangu. Angepewa 3 sijui ingekuwaje. Angefunga mtaa.
Na sherehe kabisa.
Hapo talaka 2 na alifanya na sherehe.
Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Mwananchi Oli. Kwako na nini huko?
Sawa sawa. Mimi na gazeti la Raia Mwema tunaambiwa mbunge Aliza Kikongwe mwenye miaka 84 hapo.
Ndio. Cha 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 cha. Nalia mimi Oli.
Ndio, utaipata hapo kwenye kurasa namba 3 ukitaka kujua amemliza vipi. Wachina waduaza wabambwa na mafurushi yenye maburungutu ya noti nyumbani.
Mafurushi. Bwana.
Utaisoma hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Raia Mwema.
Sawa.
Zanzibar ngoma nzito, ACT yaweka mguu chini. Zanzibar uko kwenye kurasa namba 2 hapo. TRA kuondoa utegemezi ikikusanya trilioni 4.13.
Ndio.
TRA yao.
Sawa.
Sawa sawa. Lakini tunaambiwa hapa NHC yahimizwa kujali wanyonge.
Ehe.
Utaipata kwenye kurasa namba 9. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Raia Mwema tunaambiwa masoko zaidi kujengwa Zanzibar.
Ehe.
Zanzibar inaenda kuwa hivi. Ni masoko, ni flyover, ni nini, inaenda kuwaka.
Ndio. Mambo ya kiuchumi yote yatakuwa pale. Jambo jema kabisa.
Kabisa. Kabisa utaipata kwenye kurasa namba 4. Karibu sana kwenye habari za michezo.
Gazeti la Mwana Spoti anasema nileteeni huyu, mleteni tu, yeye akiwa hafai huku kwenu nyie mleteni tu.
Ndio. Ndio. Nani? Nani tena? Nani huyu?
Huyo ni Pedro Goncalves huyo.
Sawa sawa.
Goncalo, kocha huyo wa Yanga. Pedro nileteeni huyu, wawili wampa tano Prince Dube, nipe tano. Yes, wawili wampa tano Prince Dube. Namba za Dube katika msimu wa 2025, I mean 24 25, alifunga mabao 7.
Sawa.
Lakini 24 25 akitupia mabao 12. Bwana we, hatari kweli kweli hiyo. Huyo ni Dube. Matatu ya mbeba beki Simba. Matatu ya mbeba beki Simba.
Yambeba beki.
Kocha mpya The Blues huyu hapa.
Ndio.
Kocha mpya huyu wa Chelsea ametambulishwa siku ya jana, akichukua kazi ya aliyekuwa kocha wa zamani Enzo Maresca kwa kufanikiwa kutwaa ubingwa mara mbili, mataji mawili.
Sawa sawa.
Amorim tayari, bado Glazer.
Manchester United nao wamemfyeka aliyekuwa kocha wao Amorim. Yes, lakini kwa kumalizia hapa kesho Alhamis Azam FC na Simba saa 2:15 usiku ni kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar.
Sawa.
Oli, nimemaliza habari za michezo.
Asante sana. Ulikuwa na magazeti gani kwa siku ya leo?
Naam. Leo nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi na gazeti la Nipashe.
Hapa kulikuwa na Raia Mwema, Uhuru pamoja na gazeti la Majira.
Ndiyo.
Kuna neno lolote leo?
Neno leo tupe. Tupe neno Oli.
Nitoe neno mimi.
Tupe neno.
Sawa, nataka niongee na wewe mtazamaji wetu wa Kemgongo TV kwamba kwenye kufanikiwa hakuna kuchelewa wala kuwahi. Kwa kama wewe unahisi kuna vitu havijakaa sawa, maidia, haujachelewa.
Ndiyo.
Ndio, lakini kama unaona kuna mwingine amepiga hatua fulani kwenye maisha yake, haimaanishi kwamba amewahi na wewe umechelewa sana. Unaelewa eh? Kila mtu ana mlango wake wa kutokea na wewe kuna mlango wako umeandaliwa, utatoka siku moja.
Umeandaliwa. Sawa sawa.
Wala useme umri unaenda nini nini, hakuna cha umri kwenda kwenye mafanikio ya mtu, wala hakuna cha kuchelewa kwenye mafanikio ya mtu.
Ndiyo.
Yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo Januari 7 mwaka 2026, ndio kwanza tumeanza, yani anza vizuri, yani anza vizuri.
Okay.
Yalikuwa ni hayo tu.
Sawa. Umemaliza hapo. Unawaambia nini wajanja?
Wajanja, wewe unawaza ukalale wapi?
Ehe. Ukale wapi?
Ukapumzike wapi? Ukale wapi?
Ukapumzike. Ndio, waambie.
Alafu pia gari yako uipaki wapi kwenye usalama?
Waambie, wapi wapi wapi?
Mimi nataka tu nikwambie pale Dodoma pale kuna hoteli moja na hakuna nyingine zaidi ya hiyo.
Ehe. Ah, ndio.
Ni 5G Hotel.
Yes.
Wako pale Dodoma, una movement zako pale, basi unatamani upate sehemu ya kwenda kula vizuri na kwenda kulala vizuri pale na kwenda kupaki gari yako, basi pitia pale 5G Hotel, utapata huduma zote hizo ambazo tunakwambia, yani utazipata pale na sio kwengine kokote.
Yes. Ndio, ndio.
Yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo. Naitwa Olivia Moses, tulikuwa na Bwana Damian Haule, lakini pia nyuma ya kamera pale tunaye mkali wa kamera Bwana Director Majan.
Ndio. Majan.
Karibu tukutane kesho tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Tunakupenda sana.
Nakupenda sana.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.